Penye nataka tafadhali unifuatilie kwa karibu, maana penye nataka kuingia, kama hujanifuatilia kutoka hapa nyuma hutanielewa. Nasema hivi, Matthew 13 verse 3, akawaambia mambo mengi kwa mifano. Tukija 12, tukirudi nyuma yake, anazungumza kwamba siku ya Sabato. Siku ya nini? Sabato. So nimesema Sabato ilikuwa ni lugha ya picha ambayo Musa alitumia kuelezea habari kuhusu nani? Kristo. Unaona? Nikasema Yesu sasa anataka kuelezea ama anaelezea wasiwasi au anaitafsiri alichokiita Musa Sabato. Yesu anaisema wasiwasi kwamba Musa alimaanisha nini alipozungumza kuhusu Sabato. So Yesu alikuwa anatafsiri ni kwa nini Sabato ilikuwa kwa vitabu vya kabla yeye. Maana Sabato iko katika vitabu vya Agano la Kale. Hii utaikuta katika kitabu cha Mwanzo, na pia utaikuta Sabato katika vitabu, inaanzia katika kitabu cha Mwanzo na utaikuta katika vitabu kuanzia Exodus mpaka vitabu vya Musa vile amezungumza kuhusu Sabato. So Yesu anataka kuwaonyesha hawa kwamba ni kwa nini Sabato iliandikwa kutokea mwanzo. Haleluya. Ni kwa nini Sabato iliandikwa kutokea mwanzo. Tusomee verse 6. Verse 6 ya 13 Matthew.
Mstari wa 6. Na jua liliposhuka liliungua, ziliungua na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka.
Kwa kuwa sina mizizi kafanya nini?
Zikanyauka.
Ngoja tu kidogo. Twende si hapo, wacha tusome Matthew chapter 12 verse 6. Hapo ndio nilikuwa nataka tusome. Matthew chapter 12 verse 6 anasema, lakini nawaambieni kwamba hapa yuko aliye mkuu kuliko hekalu. Haleluya. Haleluya. Nafikiri ukisoma, hebu ukisoma hiyo 12 tumesoma 1, ukisoma 2, na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama wanafunzi wako wanafanya neno mbaya, neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Unasikia Mafarisayo walikuwa wanajadili na Mafarisayo, akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya wanyesho ambayo si halali kwake kuila, wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao. Wala hamkusoma. So anaposema hamkusoma, maanake hawa jamaa hawakutilia maanani kwa walichokisoma. Hawakuwa na ufahamu walichofanya nini, walichokisoma. Maana anaposema hamkusoma, kuna anamaanisha kweli hawakusoma. Si Mafarisayo si walikuwa walimu wa Torati, walimu wa sheria wa kufundisha Torati, eh? So hawakuwa wamesoma.
Walikuwa wamesoma
So walikuwa wamesoma, lakini anasema hamkusoma kana kwamba hawakusoma kabisa hivi. So maanake kama walisoma, maanake hawakufahamu walichokuwa wanakisoma. Haleluya.
ama hawakuelewa.
Ama tunaweza sema hawakuelewa. Ama tunaweza sema hamkufanya uchambuzi wa kina. Haleluya. Mlisoma juu juu, mkaweka mawazo yenu katika maneno yale yaliyokuwa yameandikwa, mkaingisha wazo lenu pale. Wala hamkusoma katika Torati. So walikuwa na nini? Walisoma Torati. Kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni uinajisi Sabato wasipate hatia. Alafu anawaambiaje? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko nini?
Hekalu.
Hekalu. Hapa yuko mkuu. Maana angalia Waisraeli walifanyaje? Waliliabudu lile hekalu wakisema kwamba ni nyumba ya Mungu, anakaa wapi? Ndani yake.
So waliheshimu sana, Waisraeli waliheshimu sana nini? Waliheshimu sana zile sadaka ambazo zilikuwa zinafanyika katika hekalu. Kuanzia hema la kukutania, hema la Sulemani lile, waliheshimu sana zile sadaka. Na wakaona kwamba kweli sadaka zinampendeza Mungu. Haleluya. So Yesu anawaambia kitu hawa jamaa. Anawaambia maana ona hao mtazamo wao huko kwenye hekalu, lakini Yesu anasemaje? Anasema Yesu anasemaje? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko nini?
Hekalu.
Hekalu. So nyinyi mnaliabudu hekalu, ndio sababu wana Stefana anawaambiaje mahali kwamba Mungu hakai katika mahekalu yaliyofanywa kwa mikono za wanadamu. Si ni kweli? Kwa sababu hao walithamini sana katika hekalu. Walithamini kwamba Mungu anakaa hekaluni. So Yesu anawaambia mliangalia hekalu, lakini anataka kuwafundisha kwamba kilichofanywa kama hekalu hakikuwa halisi. Hekalu kamili ni mimi sasa. Haleluya. Musa aliposema hema la kukutania, Sulemani akaja akatengeneza hekalu, yote yalikuwa na ujumbe mmoja uliokuwa unanizungumzia mimi. Haleluya. So anasema yuko aliye mkuu kuliko hekalu, kwa sababu hao wameliona hekalu kuwa ni kuu zaidi. Haleluya. So Yesu anawarekebisha katika fikra, mtazamo wa fikra sawa. So Yesu anafunua mambo yaliyo kwenye Agano la Kale kwamba ni yake, ni mambo yanayomhubiri yeye. Haleluya. Anawafunulia Mafarisayo kwamba mambo yaliyo katika Agano la Kale ni mambo yaliyonihubiri, yani ni mambo ambayo yananihubiri mimi. Haleluya. Ni mambo ambayo yamenibeba. Ni yamebeba ujumbe wangu. Haleluya. So manake watoe mtazamo wapi? Kwa hekalu, waweke mtazamo kwa nani? Kwa Kristo. So kama mtazamo ni kwa Kristo, manake Sabato haifanyiki hekaluni. Sabato ni katika wapi? Ni katika Kristo. Si kama unapata. Dada, unanipata? Eh? Bwana, nisema tupatane kwa unyo unyo bwana. Isionekane naongea lugha imetupita hapa. Nasema hivi, Yesu anawaonyesha mambo ya hekalu ilikuwa ni lugha ya picha kumzungumzia yeye. Kama Sabato ilifanyikia katika hekalu, maanake sasa waanze kuona kwamba kumbe Sabato si siku, Sabato ni katika nani? Kristo. Ukimpata Kristo tayari umepata Sabato. Haleluya. Haleluya. Sabato ni wapi? Ni ndani ya nani? Ya Kristo, si katika hekalu. Haleluya. Sasa alikuwa na watu, uko sawa? Alikuwa na wa correct mtazamo wao. So kwa hiyo hekalu sio kuu kwa sababu ilikuwa ni lugha ya picha ya uhalisia. Ilikuwa ni lugha ya picha ya kuelezea kitu halisi. Hekalu sio, nimesemaje? Rudi pale. Kwa hiyo hekalu sio kuu. Yesu anasema yuko, Yesu anasemaje? Matthew 12:6. Lakini nawaambieni ya kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko nini? Hekalu. Maanake nini? Maanake nini? Kwa hiyo hekalu sio kuu kwa sababu ilikuwa ni lugha ya picha ya kuelezea kitu chenyewe au kuelezea uhalisia wa kitu chenyewe. Yesu anasema kuwepo kwa hekalu ni kwa sababu yake. Yesu anamaanisha kuwepo kwa hekalu ni kwa sababu yake. So kama Musa alitengeneza hema la kukutania, Sulemani alitengeneza hekalu, ilikuwa ni kwa sababu ya nani? Kama Kristo hayuko, hakuna hekalu. Haleluya. Haleluya. Hekalu ilikuwa ni Luka, ilikuwa ni Luka iliyokuwa inamuhusu nani? Kristo. Si kama tunapatana jameni. Hekalu ilikuwa ni Luka iliyokuwa inamuhusu nani?
Hekalu ilikuwa ni picha iliyo ni Luka iliyokuwa inamhusu nani? Kristo. Kitendo cha Daudi, yani kitendo cha nani? Cha Sulemani kujenga hekalu ilikuwa ni Luka ya picha kumzungumzia nani? Kristo. Ilikuwa hapo, uwe makini tafadhali, penye tunaelekea ni very sensitive, sitaki ya mambo ya kupita. Nilipokuwa kwenye injili ya kitambo, sema ya kitambo, wewe fikiria tu kitambo wapi. Kuna wakati tulikuwa na mafunuo ya mbinguni, ya jehanamu. Kuna mafunuo yalipita kwa masikio yangu kwamba unajua kuna mafunuo mengine yalikuwa yanakuja kimya kimya, bila ya si ya kusema kwa sauti, very sensitive. So mafunuo mengine yalipita kwamba Sulemani yuko jehanamu. Sulemani yuko jehanamu. Lakini naendelea kupata ufahamu, Sulemani alihubiri kuhusu nani? Kristo. Sulemani hata kujenga hekalu, watu waliokuwa na wao walisisitiza wanataka hekalu likuwepo. So alikuwa ilibidi, kwa sababu ya hukumu wa mioyo ya watu, ilibidi. Unajua ukimwangalia Sulemani katika kwamba alikuwa na wake wengi. Na by the way, watu ambao wanaonekana walikuwa wa imani. Hebu tuchambue kidogo. Samson alikuwa mkamilifu kwenye mambo ya mwilini. Ha? Lakini ukija kwa watu wa imani yuko bana. Na kwanza zaidi hata alichinyonga, he commit suicide. Si ni kweli? Si ni kweli? Kwani wewe ukisema kwamba leo nataka kujiua, na nikijiua, wakati mtu huwa anajiua pamoja na familia yake, si commit suicide? Si ni kujiua? So Samson alijua na kwanza aliua watu wengi kipindi chake, alifanya vitu vya ajabu na akachukua mpaka yule Delila. So ukitaka kumsoma Samsoni, muone katika imani. Ukimuona msherati sijui nini, unasema Samson ni mjinga sana. Watu wanakuwa yani Samson bwana ovyo sana. Delila kanakuja kanambeba tu hivi hivi, my friend, wacha ujinga bwana. Hicho kilichomshinda Samson usipochunga kitakubeba na wewe. Haleluya. Unajua mtu anasema Samson alikuwa mdhaifu sana. So, wewe unaweza mliko Samson wewe? Wewe wacha bana. Eh? Hadi Samson bwana kalipebwa pebwa tu hivi. Samson alikuwa katika imani. Haleluya. Alikuwa katika imani. Angalia Rahabu. Angalia ni watu wengi, simnitajie wengine. Hata Ibrahimu hakuwa sawa, si ni kweli? Ibrahimu hakuwa sawa by the way. Lakini Ibrahimu alikuwa na ufunuo mmoja tu kwamba anamwamini anayehesabia watu haki pasipo matendo yao. Haleluya. Sasa aliamini kabisa. So Daudi alikuwa sawa. Leo hii mchungaji akifanya kitu ambacho Daudi alifanya, media inakuwa imejaa kila mahali mapicha. Huyu ameanguka, huyu ameanguka, huyu ameanguka. Wanajitanganya, wanajitanganya. Real. Real. Sasa inaweza kuanza kusaidia. Kuna wahubiri wengi wana Roho Mtakatifu ndani yao, lakini walishindwa na matendo ya mwili, wakaambiwa kwamba wameanguka, sijui wamekuwa nini na ABC. Lakini kama hao wenyewe walikuwa wanajua wako kwenye neema, wako bado katika neema ya Bwana. Neema haiwezi muondoka mtu kama ameshaipokea neema. Haleluya. Maana Yesu hatoki ndani ya mtu kwa sababu ya mwenendo wake. Zaidi ya yote ni yeye atakaye kusaidia kutoka katika huo mwenendo. Ana nguvu za kusaidia wewe, si wewe una nguvu za kumshinda yeye. Haleluya. So Sulemani alihubiri Injili kuhusu Kristo. Nataka ushikilie pale. Sulemani alihubiri kuhusu nani? Kristo. So hekima ya Sulemani ndani ya hekima ya Sulemani ilikuwa imebeba Kristo ndani yake.
Hekima ya Sulemani ndani yake ilikuwa imebeba nani? Kristo. Maana wengine walituambia Sulemani alikuwa na hekima, aliomba hekima akawa mjinga sana. Hiyo hekima mpaka akatumia kuwa na wanawake wengi. Yaani alikuwa ati mtu akasema hivi, alijua kwamba hataki mataifa mengine wampige vita wamshinde. Sasa alikuwa anaangalia kama Tanzania, anaenda kwa Magufuli, anamwambia Magufuli, nataka pindi yako. Sasa akijua akioa pindi ya Magufuli, wakikosana, si unajua unaangalia mtoto wetu yuko pale, hatuwezi kuwapika. Haleluya. Ati alitumia hiyo hekima kwa njia kama hiyo, lakini hapana. Tutaona mbele hekima ya Sulemani ilifanya kazi gani. Haleluya. Twende verse 7. Matthew chapter 12. Matthew chapter 12 verse 7. Lakini kama mungalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingalilaumu wasio na hatia. Msingefanya nini?
Msingeliwalaumu,
Msingaliwalaumu wasio na nini? Hatia.
na hatia
So Yesu anasema kama wangeli,
jua haya maneno
lakini kama mungalijua maneno haya, maneno yake mungalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Akitaja sadaka, unaelewa jamaa vile walikuwa na mambo ya sadaka kule. Walikuwa wanaheshimu sana siku ya Sabato na kadhalika. So ungepata unafanya kazi bwana, wewe umefunja Sabato utawawa wewe. So Yesu anasema, so hawa jamaa walilaumu watu wasiokuwa na nini? Na hatia.
na hatia.
Naelewa huku wameanzia wakati ule masuke nini, Mafarisayo wanauliza kwamba kwa nini wanafunzi wako wanafunja masuke wakati wa Sabato? So Yesu anawaambia kama mungelijua kila ambacho maandiko yanamaanisha, nataka rehema si sadaka, hamungewalaumu watu wasio na hatia. So wanafunzi walikuwa na hatia katika muktadha ule. Yesu anamaanisha wanafunzi kufunja masuke na kula siku ya Sabato hawajafanya hatia. Haleluya. Hawajafanya hatia. So anawaambia hamukujua maana ya hekalu nini? Ya hekalu. Hamukujua maana ya hekalu, maana hawa hawakujua maana ya hekalu. Walipakia kwenye vifuli wakati ambapo kitu chenyewe halisi kinatazamiwa. Haleluya. Walipakia kwenye vifuli. So hawakujua maana ya hekalu. Yesu anafanya nini? Anamaanisha hatia haiko kwa hekalu siku ya Sabato. Yesu anamaanisha hatia haiko kwa hekalu siku ya nini? Ya Sabato. Wakati tunaona Yesu amenukuu kwamba hamkusoma Tauti alipokula kwenye hekalu na watu waliokuwa na wao. Na Tauti ya kuhesabiwa nini? Dhambi. Kwa sababu Tauti alikuwa anaishi kwa wapi? Kwa imani. Haleluya. Sasa elewa, watu ambao wanaishi kwa imani wanakuwa wako juu sana kuliko watu ambao wanaishi katika mwili. Mtu ambaye anaishi katika mwili ana hukumu kutokea mwilini. Haleluya. Ana hukumu kwa mambo ya mwilini. Ana hukumu kwa mambo ya mwilini. So Yesu anawaambia, mnafikiri hekalu limekuja kuwatesa watu? Maana Waisraeli, Mafarisayo, wale walimu wakuu wale wa Torati nini unawaelewa, makuhani wale walitumia hekalu kuwatesa wanadamu. Haleluya. Yesu anaonyesha hekalu si kwa ajili ya kuwatesa watu. Hekalu si kwa ajili ya kuwatesa watu. Maana walitumia hekalu kuhangaisha wanadamu kweli kweli. So hatia haiko kwa kufanya nini? Kwa kula siku ya Sabato. Hatia haiko kwa kukula siku ya nini? Ya Sabato. Yaani Yesu anawaambia, mnafikiri hekalu limekuja kuwatesa watu? Maana walikuwa wanahukumu watu sana katika hiyo siku. Anasema mungekuwa makini, mungejua Mungu ni Mungu wa rehema. Haleluya. Haleluya. Si, anasema aje Yesu? Lakini kama mungalijua maana yake maneno haya, nataka nini? Rehema wala si nini? Sadaka. So Yesu anawaambiaje? Wanafaa wajue Mungu ni Mungu wa rehema. Haleluya. Mungu ni Mungu wa rehema. So anawaambia mungekuwa makini. Anaposema hamukusoma, maanake hawakusoma kwa makini. Haleluya. Wangekuwa makini, wangejua Mungu ni Mungu wa rehema. Yaani Yesu Anafunua moyo wa Mungu kwamba Mungu sio mkatili kama nyinyi mlivyo wakatili. Mungu ni Mungu wa rehema. Haleluya. Hatafuti makosa kwa watu. Wangekuwa makini kwa kile Musa alifundisha, wangejua kuwa Mungu anataka rehema. Haleluya. Ukisoma Waibrania, maandiko iko wazi inasema kwamba Mungu hakupendezwa na sadaka zao au na matoleo yao waliokuwa wanayatoa, yale ya kuteketeza na kadhalika. So wangekuwa makini kwa kile Musa alifundisha, wangejua kuwa Mungu anataka rehema, sio kitendo cha mtu kula sadaka iliyotolewa hekaluni. So Yesu anataka kuambia kwamba kitendo cha mtu kula sadaka iliyotolewa hekaluni haijawahi mkwasa Mungu. Daudi alipokula haikumkwasa Mungu, iliwakwasa wao, lakini kwa Mungu haikumkwasa, au Mungu hakuona vibaya. Kwa hiyo una njaa. Daudi alikuwa na njaa, kufe njaa na chakula kiko bana, acha yeye. So Yesu anamaanisha yeye anaona vizuri mtu ale sadaka iliyo kwenye hekalu kuliko kufa na njaa. Haleluya. Si Yesu anasema hamkusoma vile ambavyo Daudi alikula na watu waliokuwa nao. So ni heri ule kuliko kufa na njaa. Si ni kweli jameni? Heri ale kuliko kufa na njaa. Lakini sheria kama inasema usile, inamaanisha kufa na nini? Na njaa. Si mateso haya. So kwa hivyo sadaka ni kwa ajili ya watu. Yesu, so unaona hapa Yesu ametenganisha vitu viwili. Amesema yeye anataka rehema lakini si nini wala si sadaka. So sadaka ni kwa ajili ya watu. Sadaka ni kwa ajili ya watu. Mungu ni kwa ajili ya nini? Ya rehema. Kwa ajili ya rehema. So Yesu alipoona mtu siku ya Sabato akiwa ni mgonjwa, hao walitafsiri katika mioyo yao kwamba ni siku ama Sabato ni siku ya kutofanya kazi. Yesu ameona mgonjwa kwenye siku ya Sabato, anamhurumia, anataka amponye, lakini hao wanaona Sabato ni siku ya mtu kutofanya nini? Kufanya kazi. Maanake nafikia kuna mahali walimwambia Yesu aliponya kwenye hekalu, alipoponya mtu jamaa makuhani wa viongozi wa dini wao ya Kiyahudi wakasimamisha watu wakawaambia, kama mtu yuko hapa ni mgonjwa siku sita ndio hiyo kazi, lakini siku sita siko sasa hiyo kazi ya kuponywa na hiyo, lakini siku ya Sabato, yani mtu akufe kwa siku ya Sabato, yani siku ya Sabato waliona mtu afe tu na ugonjwa wake. Hao walikuwa ajabu sana. So sheria inatia watu misiko kweli. So Yesu yeye anafanyaje? Anasema hiyo Sabato bado ni siku ya kufanya nini? Kufanya kazi, ni siku ya kuponya watu. So Sabato ni ukombozi ndani ya Kristo. Ni rest. Unaweza andika pumziko. Sabato ni ukombozi wa mwanadamu katika Yesu Kristo. In bracket unaweza andika pumziko au rest. Unaposikia Sabato manake ni pumziko, ni rest. Ukombozi wa mwanadamu katika Kristo Yesu manake ni unakombolewa kutoka katika ufalme wa giza kuingishwa katika ufalme wa Mungu, na hapo unakuwa umetulia pale, una rest pale. Wewe hauna cha kufanya, wewe unakubaliana kwa kila ambacho Kristo amefanya kwa ajili yako. Wewe huna cha kufanya, unapumzika tu katika kazi ambayo yeye ameifanya. So Yesu anaposema njooni katika Sabato, mfano Yesu yaani ukisimama ukaambia watu njooni katika Sabato, maanake tokeni katika kujitegemea kwenu, njooni kwa kila kucheni mpumzike katika kazi ambayo imekamilika tayari ndani ya Kristo. Haleluya. Matthew 12:8. Matthew 12:8. Kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Anasema mwana wa Adamu ndiye nini? Mwana wa Sabato. So Sabato ilikuweko kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Sabato ilikuweko kwa ajili ya Kristo. So Luka iliyokuwa inazungumzia habari za Kristo. Sabato ni Luka iliyokuwa inazungumzia habari za Kristo. Sabato imeanza kwenye Mwanzo 2:1. Tusomee Mwanzo 2:1. Ndio Sabato ilianzia. Nataka nikuonyeshe Sabato pale.
Kitabu cha Mwanzo 2:1. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Amesema siku
Saba.
ya
Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyofanya nini? So Mungu alistarehe siku ya hiyo, ndio Sabato. Mungu kustarehe siku ya saba ndio Sabato. Haleluya. Sasa hao nao waliposema waliposoma Mungu alistarehe siku ya saba, wakasema siku ya saba ndio nini? Sabato. So wakaifanya kuwa siku, lakini elewa kwamba Sabato ilikuweko kwa ajili ya nani? Ya Kristo. So ilikuwa ni Luka ya kumzungumzia Kristo. So kama Mungu alipumzika siku ya Sabato, manake yeye ndiye Sabato, yeye ndiye Sabato. Kama ni rest, ni pumziko, manake kupumzika huku manake ni kudhihirisha ama kuashiria kwamba amemaliza kazi ya ukombozi kwa ajili kazi ya ukombozi wa mwanadamu katika Kristo Yesu. Sasa wanadamu wafanyeje? Waamini katika hicho alichokimaliza, wapumzike ndani, waokolewe, wapone, waishi maisha ya Mungu ndani ya Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Number 9. Tusomewe kwa Matthew 12:9 mpaka 14. Matthew 12:9 mpaka 14.
12:9. Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao.
Akaondoka huko. Elewa, amechadiliana na Mafarisayo, akaondoka huko akaingia tena kwa sinagogi. Yaani Yesu ni wajabu. Akaingia mpaka kwa sinagogi lao. Linaitwa sinagogi.
Na tazama, yumo mtu mwenye mkono umepooza.
Angalia huku Yesu, nafikia penye nimeanzia huku Yesu amewafundisha kile ambacho kilimaanisha kuhusu nini? Sabato. So akaingia huko ndani kwa proof makosa yao kabisa. Kwa proof kwamba hao hawajaelewa Sabato ni nini.
Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Wapate kumshtaki.
Na si ametokea na wao huku nyuma akiwaeleza. So wamemfuata mpaka kwa hekalu lao, wanamuuliza humo maswali ni halali. So hili swali huoni kwamba ni mtego? Hii si ni kujaribu, ni jaribu eh? Hili ni jaribu.
Wapate kumshtaki.
So lengo lao haikuwa ni swali, lengo lao ilikuwa kumjaribu, kumteka ili wafanyeje? Wamshtaki.
11. Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo moja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwokoa?
Unaona ile Luka Yesu anawazungumzia sasa. Amerudi kwa Luka yao. Si kama watu wa Mungu tunaelewa kitu kabisa. Kwenye nimeanzia kuhusiana na mwalimu anaongea Luka ambaye itawafiti. Hali ya mioyo yenu ndio inaamua mwalimu atatumia Luka ipi. Sasa ona Luka ambaye Yesu anatumia. Ona amewarudisha kwa mambo ya kawaida. Si ni kweli? Mambo tu ya kawaida ili wapate kuelewa. Yaani anajaribu, anataka waone kitu halisi. Watoke kwa hizo mifano waone kitu chenyewe. Endelea.
12. Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Yesu anaonyesha vile mtu alivyo bora zaidi kuliko nini? Kondoo. Alafu kumnamuita Yesu kondoo. Namuita kondoo. Unaona hizi ni Luka za picha tu. So ukimwona anaitwa mwana kondoo. Usibaki pale kwa kondoo. Endelea.
Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato.
Yesu anasema ni halali vyema kutenda, ni vyema, ni halali kutenda mema siku ya hiyo Sabato.
Kutenda mema siku ya Sabato. Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako, akaunyosha.
Lakini Yesu naye alikuwa shujaa kweli. Yaani wewe unajua hao jamaa bwana wanakutafuta, wamekuteka, alafu bwana wewe unajua wataki kuponya mtu. Yeye anafanyaje? Anaponya mtu. So which means watu wa Mungu na washauri, endelea kusema kweli ya Mungu ili uongo udhihirike kwamba ni nini? Ni uongo. Maana Yesu anataka kuwa proof. Basi kama, hebu sikia, kama siku ya Sabato ina Mungu ndani yake vile walivyotai, na Yesu anaponya mtu, maanake anafunja hiyo siku yao ya Sabato. Huyo mtu alikuwa kama ni Mungu alitaka, Mungu yuko kwa mambo yao ya Sabato. Je, Yesu anapoponya huyo mtu, huyo mtu alikuwa asipone, si kweli? Huyo mtu alikuwa asipone ndio wamwambie, si tulikuambia? Si tulikuambia Sabato si siku ya kufanya hii mambo. Si unaona hajapona? Lakini Yesu anataka kuwaprove, nyinyi mko mwilini. Kila nitakachofanya hapa namwakilisha Mungu. So kama huyu mtu atapona, manake Mungu ni mkuu. So Mungu hayuko kwenye siku zenu za Sabato. Haleluya. Mungu ana haja ya kuonyesha rehema katika mioyo ya watu. Haleluya. Aendelea tuone Yesu akamwambia mtu anyoshe mkono.
Kwa maana wao walikuwa wanajua kwamba hata kuponya mtu hawezi ponya siku ya Sabato.
Ya.
Yaani hawezi pona, hata hawezi pokea uponyaji siku ya Sabato.
Hata hawezi pokea uponyaji wenyewe.
13. Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako, akaunyosha, ukapona,
Akapona. So amewaproof hawa jamaa, kumbe Sabato yao haina nguvu za Mungu ndani yake.
ukawa mzima kama wa pili. Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza.
Jamaa wakatoka kimya kimya huko, maybe huyu jamaa sasa kiburi chake hiki lazima tukikate. Ameinua mapeka juu, shingo iko juu, lazima tukate, tukate. Walifanya mashauri kwa ajili ya kufanyaje? Umefika 14. Hebu sikia. Unaona kila Yesu alifanya, maneno ambayo Yesu amezungumza kwenye hekalu na kila ambacho amefanya, amefanya kitu ambacho ni plain. Amezungumza plain. Maana yeye kuponya mtu akapona, tayari mioyo yao iliwashuhudia kwamba wako wrong. Haleluya. Mioyo yao iliwashuhudia kwamba wanachofanya si halali. So Yesu kuponya manake amefanya kitu plain kwamba hivyo ndivyo Mungu alivyo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. So Yesu alipoongea plain, kujifunua kutokea kwa maandiko, kikanuka, kikanuka, kikaharibika pale. So Yesu anasema hekalu au Sabato zote zilimuhusu nani? Yesu Kristo. Walitaka kumwangamiza, maana ndani yao kuna kutokuamini. Haleluya. Hebu niwaulize, wana wa Israeli, yani wao watu waliokuwa kwenye hekalu siku ile, unataka kuniambia hawakumuelewa Yesu? Walimuelewa, lakini walifanya mioyo yao kuwa nini? Migumu. Maana wewe sitaka kwenda kupanga kuniangamiza wakati najua kwamba umesema uongo. My friend, mtu akija kukutanganya, utafanya ushauri wa kumuua kweli? Lakini kwa sababu ya amesema ukweli, ukaona ukweli, ukaona kwamba unakinzana na kilicho ndani yangu. So ndio huyu mtu asiendeleze huu ukweli wake, mimi nikaonekana ni muongo, nifanyeje? Lakini nikijua kwamba chenye umesema ni uongo, kama umesema uongo, kwa nini kutafutani? Sina shida na wewe, maana hiyo haina impact, si ni kweli? Yeah. Na ndio sababu serikali kama ingelijua kwamba mambo yale ambayo niliyaona pale mwanzo yalikuwa ya uongo, hawangepambana kukamata watu wakiweka watu gerezani, si ni kweli? Wangeachana tu nao. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anasema kwamba hawa mitume kama hicho wanachosema kimetoka kwa Mungu, basi kitatumu. Na kama alikuwa Gamalieli, sijui alikuwa nani, kama hakikutoka kwa Mungu, basi kipeni muda, kitaisha tu. Haleluya. So ukishajua kwamba kitu ni cha uongo hakitatumu, kwa nini upishane nayo? Si ukae chini utulie, kula vizuri. Maana kitafika mahali ama na watu wa Mungu, si ni hivyo?
Sasa angalia tunashikwa huku na huku, huku na huku na huku, lakini kitu chenye kikafika mahali kikagonga ukuta nga. Sasa serikali wangejua wangetulia, si ni kweli? Ah, wewe ndanga mbio za kwako utafanya tu sarakasi alafu utatulia chini. So baba mzuri ni kama baba mwana mpotevu. Alijua huyu mtoto haendi, hakuna mahali anaenda. Acha. Anataka mali yake, chukua, chukua. Si anaona amekuwa, chukua enda. Hakupishana naye. Hebu nikuulize, angepishana na yeye, wewe huyo mtoto angepelekea kuchukua panga, kumwambia baba na kuchinja. Na kuchinja. So njia nzuri ni kufanyaje? Wacha huyu ni mtoto, mimi nimeshaona mbele. Ndio sababu Mungu huwa hapikani na watu, by the way. Atakuacha tu ufanye sarakasi zako. Maana hebu kama Mungu atakuja kuambia kweli ya Injili alafu upingane, kwa nini apishane na wewe? Mungu afanye kupishana na watu. Atakutulia tu. Yeye ni mpole kabisa. Atakuwa anatumia upendo kukufundisha. Sababu utakimbia huku na huku, utakimbia huku na huku, alafu utafanyaje? Utarudi nyumbani utulie tu ngaa. Haleluya. So Yesu alipozungumza plainly hao walileta shida. So Yesu anasema mambo ya hekalu na Sabato ilimuhusu yeye. So kulikuwa na mioyo ya kutokuamini. So wangemwamini hawangetaka kumwangamiza. Haleluya. Wangemwamini wangetaka kufanya nini? Kumwangamiza. Kwa sababu walijua ukweli wakakataa kuamini, ndio sababu walifanyaje? Nisikize hapo tafadhali. Kwa sababu walijua ukweli wakafanya mioyo kuwa migumu, ndio ilipelekea watake kufanya nini? Kumwangamiza. Kama wangemwamini Kristo hawangefanya nini? Hawangetaka kufanya nini? Kumwangamiza. Soma 15 na 16. Uliishia 14, soma 16 na 15. 15 na 16. 15 na 16, hiyo ni Matthew chapter 12.
Hiyo 12 ya Mathayo 15. Naye Yesu hali akiyafahamu hayo akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata, akawaponya wote.
Yesu akifahamu akaondoka kwa watu wakamfuata. Kumbe kile Yesu alifanya kilisababisha akafuatwa zaidi. Na akaenda akawaponya wote. Ehe.
16. Akawakataza wasimdhihirishe.
Akawakataza wasifanye nini? Yesu alisema wasimdhihirishe, maana yeye mwenyewe atajidhihirisha. Haleluya. Ya, alijua yeye mwenyewe atajidhihirisha. Yeye mwenyewe atajidhihirisha. Alijidhihirisha kwa kutenda kazi nzuri. Ndio kutenda, unajua kuponya mtu hekaluni, my friend. So unajua alidhihirisha wema wa nani? Hawa wanataka mtu asiponywe siku ya Sabato, maana yake akufe kwa siku ya Sabato. Heri angamie. Lakini Yesu anaonyesha moyo wa Baba kwamba Baba ni wa rehema.